DC unakuja unasema muuguzi huyu kamata, weka ndani. Hapana. Sitarajii muuguzi huyu simamisha, fanya hivi, fanya. Hapana bana, hapana. Kwa natarajia busara na hekima itawale zaidi, na pale ambako kuna pahala ambako wamekiuka, wamepotoka kitaaluma, acheni vyombo vyao, bodi zao za kitaaluma zifanye kazi. Kwa hiyo nipige marufuku kwenye mkoa wa Tanga, nipige marufuku kwenye mkoa, nasema mara ya tatu, napiga marufuku kwenye mkoa wa Tanga mambo yote yanayohusu wauguzi, yanayohusu taratibu zenu za kiuguzi kushughulikiwa na wanasiasa, ni lazima yafanywe na taasisi zenu na taaluma zenu. Mambo yote ya serikali, mimi ndio mkuu wa serikali kwenye mkoa wa Tanga. Kwa hiyo nawataka wote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, waheshimiwa wabunge, kwa sababu wabunge ni madiwani, wenye viti wote wa halmashauri na wengineo wote, kuiheshimu taaluma ya uuguzi. Na pale ambako mambo yao ya kiuguzi yanatakiwa kufanywa, yafanywe na bodi zao, wana taasisi zao. Kwa hiyo wakati wangu mie sitaki kusikia DC anakwenda pahala anatoa kauli tata kuhusu taaluma hii. Lakini pia sitarajii eti DC unakuja unasema muuguzi huyu kamata, weka ndani. Hapana. Sitarajii muuguzi huyu simamisha, fanya hivi, fanya. Hapana bana, hapana. Kwa natarajia busara na hekima itawale zaidi, na pale ambako kuna pahala ambako wamekiuka, wamepotoka kitaaluma, acheni vyombo vyao, bodi zao za kitaaluma zifanye kazi. Kwa sababu ukija ukafanya jambo la kijinai, kwa mfano jambo la kijinai, sasa hiyo sio sehemu yako ya kitaaluma, maanake itabidi tukushughulikie kwa mujibu wa sheria za kijinai. Lakini mambo yenu ya kitaaluma naomba, kwa sababu wewe unayesimama na kutoa maelekezo na maamuzi na nini ya sampuli hayo, hata ukipewa sindano ujichome wewe mwenyewe tu huwezi kuchoma. Kwa lazima tuseme hivyo. Jambo hili lina wanataaluma wake, waacheni wanataaluma wenyewe watalichunguza na watalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu zao walizojiwekea. Sawa sawa. Wewe sio mwanataaluma hiyo, unataka kujivika kofia na kucomment kwenye jambo la kitaaluma hiyo, haingii akilini. Mambo haya na wenyewe, si ndio? Waswahili wanasema pilipili ya shamba inakuashia nini?
Kwa dhati ya moyo wangu nitoe pongezi za dhati kwa kazi kubwa mnazozifanya katika kuwahudumia Watanzania wenzetu licha ya changamoto mnazokabiliana nazo. Hivyo niwatie moyo, kwani serikali ya awamu ya sita imejitahidi na inaendelea kujitahidi kutatua changamoto hizo kadri iwezekanavyo. Katika kipindi cha mwaka 21 mpaka 23 tumeweza kuongezewa kwa mkoa wafanyakazi 527. Kwa hiyo baadhi ya changamoto zinaendelea kutatuliwa. Kama kauli mbiu yenu inavyosema kwamba kada ya uuguzi ni kada muhimu katika utoaji wa huduma za afya, kwani wauguzi hutumia muda mwingi kumhudumia mgonjwa. Kama kauli mbiu yenu inavyosema, wauguzi wetu mustakabali wa afya zetu. Hivyo basi naendelea kuwatia moyo wahudumia Watanzania wenzetu na waasa muendelee na moyo huo huo. Napenda pia kutumia nafasi hii kuwakumbusha kuendelea kufanya kazi zenu za uuguzi kwa uweledi, kwa kufuata sheria na taratibu na kanuni zilizopo Na pia kuzingatia maadili ya uuguzi.
Huwezi kutaja mafanikio katika sekta ya afya bila kuwataja wauguzi. Zaidi ya asilimia 60, tena naweza kusema 80, hizi asilimia 20 tunawachia madaktari, wafamasia, wataalamu wa maabara na kadhalika. Ya huduma zinazotolewa hospitalini zinafanywa na wauguzi. Mafanikio yapo mengi, yapo mengi sana, lakini baadhi ya mafanikio hayo ikiwemo pamoja na kuzuia vifo vitokanavyo na kina mama wakati wa kujifungua. Tumefanikiwa kuzalisha wakina mama kwa mwaka jana 2022 67,741. Na kwa nguvu zetu sisi wauguzi tunapambana usiku na mchana kuhakikisha tunapunguza vifo vya uzazi. Ukiangalia takwimu ya mwaka 2021 tulikuwa na mateno 55.
Mkoa wa Tanga una mahitaji ya jumla ya watumishi wa kada ya uuguzi wenye sifa wafatao 3224, na hali ya sasa mkoa una watumishi wa kada ya uuguzi wapatao 1267, hivyo kupelekea kuwa na upungufu wa watumishi wa kada hii jumla 1957 sawa na asilimia 60.7. Hadi kufikia Disemba 2022, jumla ya wauguzi watatu walifariki na jumla ya wauguzi 11 walistaafu utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma.